Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Rais wetu Mama Samia oye!
Oye!
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Salamu aleikum.
Aleikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyotupa kwa kutujalia siku njema ya leo. Sisi, mimi na mheshimiwa mgeni rasmi, tumesafiri kutoka Dodoma. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na ujumbe tulioambatana nao. Tumefika hapa Karagwe tukiwa wazima na kuwakuta wote mko wazima. Shukurani ziende kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya muda niseme machache ambayo nimemwambia mheshimiwa mgeni rasmi. Cha kwanza kabisa, na waheshimiwa madiwani ni mashahidi, Mheshimiwa mgeni rasmi nimemwambia miradi ya Benki ya Dunia kwenye vijiji ambavyo vilipata miradi hii, pamoja na kwamba miradi hii kwenye karatasi inaonyesha imekamilika, ukienda kwa wananchi bado hawajapata huduma nzuri ya maji. Mama Samia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi hapo hapo akatoa maelekezo wizarani, kuna timu imeanza safari mchana huu kuja Karagwe kwenda kukagua hiyo miradi ya maji. Sikuishia hapo, ipo miradi ambayo kwenye karatasi imeonyesha imekamilika, lakini mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wa maji, amesema timu hiyo hiyo ambayo itakuja itaenda kujiridhisha kama miradi hiyo imekamilika kweli au la. Sijaishia hapo, nikamwomba mheshimiwa mgeni rasmi, mamlaka ya mji ya Kayanga na Murushaka tulileta fedha bilioni 1.9 ili kuleta huduma ya maji safi na salama kwa wana mamlaka ya mji mdogo, wakati mradi mkubwa wa Rwakajunju fedha zina, mheshimiwa mgeni rasmi atauelezea mradi wa Rwakajunju, lakini tulileta fedha ndogo ili kupunguza kero ya upatikanaji wa maji safi na salama kwenye mamlaka ya mji mdogo. Tumeenda kwenye chanzo cha maji tukamwomba mheshimiwa waziri wa maji atuongezee milioni 700 ili usambazaji wa maji uende kwenye maeneo mengine ambapo haujafika. Fedha hizo mheshimiwa mgeni rasmi atazileta ili huduma ya maji kwenye maeneo ya mamlaka ya mji mdogo Kayanga na Murushaka, wananchi wetu waendelee kupata huduma nzuri wakati Rwakajunju inakuja. Sijaishia hapo, nikamwomba mheshimiwa mgeni rasmi kwamba mradi wa Rwakajunju wa bilioni 70, wananchi wa Karagwe nimekuwa nikiwaambia, lakini wewe waziri mwenye dhamana, kwa sababu umefika Karagwe, wangependa kusikia kutoka kinywani kwako hatima ya huu mradi. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Kwa hiyo ndugu zangu wana Karagwe, bwana harusi na bibi harusi siku ya harusi huwa haongei sana, si ndio? Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi amekuja kwa ajili yetu, pamoja na kufunga fainali ya Bashungwa Karagwe Cup, atatuambia machache ambayo ametuletea kutoka kwenye Wizara ya Maji. Karagwe oye! Karagwe safi! Kabla sijamalizia, mimi niwashukuru sana wadhamini wetu. Mdhamini mkuu kakangu Maki, mkurugenzi mtendaji wa Serengeti Breweries, ninakushukuru sana sana kwa kuwezesha fainali ligi hii iweze kufika hatua hii ilikofikia. Tunakushukuru mno, wewe ni rafiki yangu, ni rafiki wa Wanakaragwe, naomba tuendelee kushirikiana hivi. Lakini pia nimshukuru sana katibu mtendaji wa Shirikisho la Mpira Tanzania, ndugu yangu Kidao. Simama wananchi wa Karagwe wakusalimie. Huyu ndiye katibu mtendaji wa TFF. Leo hii yuko Karagwe kuangalia vipaji vya vijana wetu wa Karagwe. Karibu sana na kushukuru kwa kutenga muda wako kufika hapa, na muda ungekuwa unatosha ningemshukuru mmoja mmoja, lakini najua wananchi wamekuja hapa wakisubiri burudani, hawajaja hapa kusikiliza hotuba. Lakini nayo furaha kubwa sana kwa sababu hapa Karagwe kero kubwa ni upatikanaji wa maji safi na salama kwenye vijiji vyetu. Kwa ndugu yangu mgeni rasmi, karibu sana, ninakushukuru sana na nitumie nafasi hii nikukaribishe ili wananchi ambao wamekusanyika hapa na ambao wanakufuatilia kupitia vyombo vya habari waweze kusikia neno lako. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu usalimie.
Bashungwa bomba si bomba? Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Karagwe, kaka yangu Bashungwa, na waziri wa habari, sanaa na michezo, waheshimiwa viongozi wote, chama na serikali na vyama vya mpira, akiwa ameambatana na katibu mkuu wa TFF na mkurugenzi wa Baraza la Maendeleo la Michezo Tanzania, waheshimiwa madiwani, mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi wote, wananchi wa Karagwe, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Mheshimiwa mbunge, mimi sina maneno mengi sana ya kusema, lakini kwa kweli leo nimekuja hapa Karagwe, nataka niseme nimejifunza kuna jambo. Mimi kama waziri wa maji, lakini pia ni mbunge kama wewe, kuna mambo makubwa ambayo nimejifunza leo. La kwanza ambalo nimejifunza kama kiongozi kijana kutoka kwako, hata uwe na cheo kikubwa namna gani, hata uwe na wadhifa namna gani, usisahau ulipotoka. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Bashungwa. Mheshimiwa Bashungwa huyu ni waziri na ana jukumu la kuitumikia taifa letu. Tumemaliza bunge juzi, amepumzika jana, leo yupo katika jimbo lake. Mheshimiwa mbunge, unatosha mpaka chenji na baki. Piga makofi mengi sana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa mbunge, mimi Juma Aweso ni rafiki yako, ni waziri mwenzako, lakini nataka nikuambie kama hapa Karagwe kuna mbunge mmoja, mbunge wa pili ni Jumaa Hamidu Aweso katika kuhakikisha tunashirikiana na wananchi hawa wa Karagwe ili waweze kuondokana na changamoto. Lakini lingine, huyu mbunge wenu ni mbunge mjanja sana. Leo hii tunaenda kufunga fainali ya Bashungwa Cup. Angeweza kumwagiza rais wa TFF akaja akafunga hapa. Angeweza kumwita naibu wake waziri akaja akafunga hapa. Lakini ameniita mimi Juma Aweso kuja kufunga hapa. Anataka kusikia wananchi wa Kayanga lini wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Piga makofi mengi sana. Nini maana yake ndugu zangu? Anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Mheshimiwa Bashungwa pamoja na hii ligi ya michezo, lakini amenileta mimi mahususi kwa sababu anajua wananchi wake wa jimbo la Karagwe tatizo lao namba moja ni maji.
Mazima.
Ndugu zangu wana Karagwe, nataka niwaambie, msije mkamkufuru Mwenyezi Mungu. Wabunge wapo wengi sana, lakini huyu mbunge amepatikana kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, si ubunge. Rais amemuona leo amekuwa mheshimiwa waziri, sio jambo jepesi. Mlindeni sana huyu, mlindeni sana, na sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tutaenda kumpa ushirikiano wa dhati kabisa kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji. Leo nimeingia Karagwe pamoja na kuja kufunga hii ligi, lakini nikamwambia zege halilali, tupite twende tukaone, kwa sababu kuona ni kuamini. La kwanza ambalo mheshimiwa mbunge wenu ambalo ameliadresi katika wizara yetu ya maji ni utekelezaji wa miradi ya vijiji 10 ambayo imetumia fedha nyingi lakini haikuwa na matokeo. Angeweza kusifia akasema hakuna tatizo, lakini amesema wananchi wangu wana matatizo. Nataka niwaambie wahandisi wangu wa maji wapo. Nyi kijana bwana, ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imeisha kwa maslahi ya Wanakorogwe. Kwa hiyo la kwanza ambalo niloliagiza timu ya wizara nimeambia iondoke sasa hivi mchana, kesho hiyo imeingia hapa Karagwe. Miradi yote ambayo yenye kichefuchefu ambayo imekamilika haitoi maji, tunawapa miezi 3, miradi hiyo imekamilika, wananchi wa Karagwe waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini la pili, nimetaka kuwaeleza wahandisi wetu wa maji, naomba pia mnisikie.
La kwanza, pesa za miradi ya maji kwa jimbo hili la Karagwe sio za kuchezea. Ukishiba chezea kidevu chako au kitambi chako, si pesa za miradi ya maji. Wananchi wa Karagwe wanataka huduma ya maji. Maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali unaweza ukala ugali, ukikosa ugali unaweza ukala makande. Mtu ambaye anakosa maji unamsifishia maendeleo yake. Na nataka niwaambie wahandisi wa maji, sipo tayari kucheka na mtu. Na ukicheka na nyenyele ambaye anakutambalia kwenye mapaja atakung'ata pabaya. Mimi sipo tayari kung'atwa na rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan. Tutashirikiana ipasavyo kuhakikisha wananchi wa Karagwe wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lingine ambalo mheshimiwa mbunge wenu ambalo ameniomba, tumekwenda kwenye chanzo cha maji cha Kayanga. Pamoja na uhitaji wa maji, lakini bado kuna changamoto kubwa sana. Msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Nimetembea maeneo mengi sana, lakini Karagwe kuna changamoto ya maji. Leo hapa Karagwe katika mji huu wa Kayanga, mahitaji halisi ya maji ni lita milioni 6, lakini uzalishaji wake ni lita milioni 1.5. Unaweza ukawa baba wa watoto 6 wote wanao, lakini siku moja kama baba ukatoka kazini ukaja na shati ukampa Bashungwa, si kama wengine, sio watoto wako. Mimi ni waziri wa maji, jukumu langu kupeleka maji nchi nzima, wilaya zote, lakini kwa hapa tulipofikia lazima tuisaidie Karagwe kwa dharura yake. Ameniomba milioni 700 kwa ajili ya kuja kuongeza uzalishaji, wananchi wa Kayanga waweze kupata huduma ya maji. Nataka nitoe maelekezo kwa katibu mkuu. Ukisoma tenzi za Laoni zinasema unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutoacha maelekezo ambayo tunayatoa Mheshimiwa Bashungwa kwa katibu mkuu. Ndani ya wiki moja kati ya milioni 700 milioni 200 zije haraka ili zianze kazi katika kuhakikisha wananchi wa mji huu wa Kayanga wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Nikuombe sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, fedha hizi zinakuja, naomba ukae na wataalamu wetu uende ukazisimamie. Sisi kama viongozi na kazi kubwa ambayo anafanya mbunge wenu, tutahakikisha na mradi utakapokuwa umekamilika nitakuja kuzindua mimi mwenyewe Juma Aweso kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge wenu. Lakini lingine, ndugu zangu, kilio cha muda mrefu ni kuhusu swala zima la mradi mkubwa wa Rwakajunju. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupitia mahusiano yake mazuri, nyinyi ni mashahidi. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan bungeni alipotoa hotuba yake, mmoja wa mawaziri ambao aliwasimamisha ni mimi Jumaa Aweso. Akaniambia Watanzania wanataka maji, wewe ni waziri wa maji, nataka nikueleze, ukinizingua tutazinguana. Mimi sipo tayari kumzingua rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan. Wizara ya Maji sasa hivi tunakwenda kuwa na luku ya maji. Unanunua maji 20,000 yameisha, unalipa tena. Hakuna msoma mita ambaye atakwenda kumbambikizia mwananchi bili ya maji. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, sio muombeeni dua sana kijana wenu. Kazi zetu hizi zina changamoto nyingi sana. Kazi zetu zina majungu mengi sana. Kila mnapokaa salini, muombeeni kijana wenu, na huyu kila atakapoenda mtakuwa mmempa nguvu ya kuhakikisha maendeleo anayaleta hapa Karagwe, na Mwenyezi Mungu atamsaidia. Nataka niwaambie ndugu zangu, maendeleo ya Karagwe yanaanza na mimi. Maendeleo ya Karagwe yanaanza na wewe. Maendeleo ya Karagwe yanaanza na sisi sote kwa kushikamana, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini mwisho, mchezo si ngumi kupigana. Mchezo ni furaha. Tunaomba leo tumekuja hapa tuone vipaji. Hatutaki watu wakatane mitama, tunataka tuone boli lenye ustaarabu ili tuweze kustarehe, ili viongozi wa chama cha mpira na hawa wawekezaji wetu wadau wa maendeleo Serengeti Breweries ili waweze kuhamasika mwakani waje tena kwa sababu ya burudani ambayo mtaweza kuionyesha leo. Mwisho, Mwenyezi Mungu awabariki sana, na mimi kama waziri wa maji kila nitakapokenda sitoiacha Karagwe katika kuhakikisha tunaleta huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Bashungwa oye! Mama Samia Suluhu.
Oye! Asanteni sana, Mungu awabariki sana ndugu zangu.